Dogi akasema sawa, nani mwingine anajua kama pesa zipo hapo? Lina akasema hakuna zaidi yako. Mgiriki akasema anasemaje huyo mwanamke? Dogi akasema anasema pesa zipo kwenye gari, kwenye buti. Mgiriki akasema mwambie atupe funguo za gari. Dogi akamwambia Lina, nipe funguo za gari. Lina akamwambia zipo kwenye handbag yangu. Hata hivyo unawapa vipi funguo wakati kwenye gari hakuna pesa? Dogi akamwambia hilo niachie mimi. Basi wakarudi kwenye mabomu. Lina akachukua handbag yake akatoa funguo za gari na kumpa Dogi. Yule Mgiriki akasema inabidi tupate mtu wa kwenda kuzitoa pesa kwenye gari. Dogi akasema kwani hamuendi nyinyi wenyewe? Mgiriki akasema hapana, sisi hatutakiwi kuonekana huko nje mpaka muda wa kutoka. Kwa plani yetu tukionekana huko nje tu tumeharibu kila kitu. Dogi kwa kuhoji akauliza sasa ataenda nani atakayekuwa na ujasiri wa kutoka bila woga? Aende akafungue gari, afungue buti, atoe pesa halafu arudi nazo. Inahitaji mtu jasiri sana. Kwa jinsi hili jengo lilivyozungukwa na polisi, inahitaji mtu jasiri mno. Wagiriki wakawa wanatazamana. Dogi akasema au aende mwenyewe mwenye gari. Yule Mgiriki kiongozi akasema hapana, anaweza asirudi tena humu ndani. Dogi akasema lakini sikuna mabomu, mnaonaje mkimfunga bomu moja mkaliseti ndani ya muda, halafu mkamwambia asiporudi ndani ya huo muda litamlipukia? Lazima atarudi tu, sababu ataogopa bomu lisimlipukie. Mgiriki mmoja akasema mabomu yale siyo ya kweli. Yule Mgiriki kiongozi akakasirika sana, akaanza kumfokea yule Mgiriki aliyesema hivyo. Akamwambia kwa nini unaweka wazi plan zetu? Kumbuka huyu ni mkalimani tu, si mwenzetu. Dogi akasema sasa mnashauri aende nani? Muda unazidi kwenda. Mgiriki kiongozi akawauliza wenzie, mnasemaje, aende nani? Wale Wagiriki kila mmoja akasema tubaki kwenye plani yetu, hakuna kuonekana nje mpaka muda wa kutoka, tutafeli tukitoka nje ya plan. Dogi akajiambia hapa ndiyo patamu pakumaliza kila kitu. Dogi akawaambia au niende mimi? Mgiriki kiongozi akasema hapana, wewe ndiyo mkalimani wetu, ukitoka wewe hakuna kinachoendelea, tutabaki na nani wa kututafsiria? Dogi akawaambia sinaenda mara moja, nachukua pesa halafu narudi. Mgiriki akasema tutafute mtu mwingine. Dogi akasema sawa, nani ataenda kufuata hizo pesa? Maana mwenye gari mmesema hafai, mimi sifai, basi aende meneja. Mgiriki kiongozi akasema hapana, meneja ni muoga sana, muoga mno. Dogi akasema okay, naona muda unazidi kwenda, nyinyi ndio mnajua plani yenu imekaaje, chagueni yoyote mnayemuona anafaa aende. Wagiriki wote wakakaa kimya, hawana cha kuzungumza. Baada ya sekunde kadhaa, Mgiriki mmoja akasema hakuna wa kwenda zaidi ya huyu mkalimani, ana ujasiri, aende tu. Hamuoni alivyofit kwenye plani yetu, japo ni mkalimani tu. Nadhani aende, si anachukua na kurudi tu. Mgiriki kiongozi akasema mkalimani, utaenda wewe, chukua pesa, rudi nazo. Ukifanya kinyume, tutaua kila mtu humu ndani. Utakuwa umewaponza hawa watu wote ambao hawana hatia. Dogi akasema sawa, lakini kama naenda mimi, nitaomba nitafute kitu ambacho nitajifunika kuzuia uso ili nisionekane uso wangu. Huko nje kote wamejaa waandishi wa habari, wakiona uso wangu nitapigwa picha na zitasambaa kwenye vyombo vya habari. Mgiriki kiongozi akasema kama nini kitakachofunika uso wako? Dogi akasema hem, ngoja. Akapiga hatua akaelekea ofisini kwa meneja. Baada ya sekunde chache, Dogi akatoka ofisini kwa meneja akiwa amevaa ile dustbin yenye mfuko wa pesa kichwani, huku anatazama kupitia kwenye matundu madogo madogo ya dustbin. Akasema hili linanifaa.
sababu nimejizuia uso, lakini naona mbele vizuri. Mgiriki kiongozi akasema, hilo zuri, limeficha uso wako vizuri. Mgiriki akamwambia, funguo unazo, nenda kachukue pesa urudi nazo haraka. Dogi akasema sawa, ngoja niwape maelezo hawa kuwa natoka ntarudi. Dogi akawageukia watu akawaambia, tulieni, msiogope chochote, kila kitu kitakuwa sawa, na waahidi hilo. Dogi akamuangalia Lina akamkonyeza. Lina akabaki ameshangaa akijiuliza Dogi anataka kufanya nini. Baada ya kuona Dogi amevaa lile dustbin lenye pesa kichwani, Dogi taratibu akapiga hatua, akafungua mlango na kutoka nje ya bank.